يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا أتمن خان. آية المنافق ثلاث، alama za mtu mnafiki ni tatu, mnafiki ni tatu, ay min abraz alamatihim, ni katika alama zao zilizokuwa wazi zaidi. Idha hadatha kadhab, anapozungumza husema uongo. Na akaitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim hadith kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam: arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Akaongezea katika hadithi ya Abu Huraira anasema: wa idha khasama fajar, idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha atumina khan, wa idha khasama fajar, khasama fajar. Na pindi anapohusumiana, pindi unapotokea baina yake na mwenzake uhasimu, fajar, hufanya uovu katika uhasimu ule. إذا خاصم فجر. أيها الناس عباد الله، يجب على المسلمين واجب kwa Waislamu an yahdharu min alkadhib, watahadhari kutokamana na uongo, watahadhari kutokamana na kujipamba kwa mapambo ya wanafiki na kujipa sifa za kinafiki, kwa sababu ahlul ilm, ulama, al-allama, al-imam أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام المعروف بابن تيمية الحراني رحمة الله تعالى عليه anasema katika Majmuu al-Fatawa: الفارق بين المؤمن والمنافق هو الصدق. Kinachotofautisha baina ya Muislamu na mnafiki ni ukweli, ni ukweli. Ndio maana ahlul ilm as-salaf walikuwa wakiona kwamba uongo mujanibun liliman, ni sifa inayokwenda kinyume na imani, uwe muongo au uwe ni mu'min. Na ndio maana masalaf walikuwa wakitahadharisha watu kutokamana na uongo. Wakana yubghiduna alkadhib ashadda albughdh, wakiuchukia uongo chuki kubwa. Wayuhadhiruna min almunafiqina ashadda tahdhir, na walikuwa wakitahadharisha kutokamana na wanafiki.